Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Dr. Mzava, jiandae Mheshimiwa Hawa, jiandae Mheshimiwa Mwakasaka.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipatia nafasi na mimi kuweza kuchangia katika Wizara ya Afya. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwanza nimshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na uwekezaji mkubwa ambao ameufanya katika wizara hii ya afya kwa kujenga miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika, karibia Tanzania nzima, kila wilaya kuna kazi ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Kama sio jengo la OPD, basi jengo la EMD. Kama sio wodi, basi ni zahanati. Yaani kila sehemu kuna kazi ambayo inaendelea. Kwa kweli nawapongeza sana, nampongeza sana Rais, lakini nawapongeza sana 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 Wizara ya Afya chini ya mama yetu Ummy Mwalimu pamoja na Dr. Mollel. Nadhani Ummy pamoja na Mollel hawalali kuhakikisha kwamba Wizara ya Afya inasonga mbele. Na mimi ni shahidi, Mheshimiwa Naibu Spika, watumishi wa idara ya afya wanafanya kazi nzuri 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 sana iliyotukuka. Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye hospitali zetu kwa sasa, mfano mimi nitatolea mfano hospitali ya Benjamin Mkapa. Mheshimiwa Naibu Spika, wanafanya kazi nzuri, wanahudumia vizuri, yani wanatibu kwa weledi. Lakini tatizo lililopo kwa sisi wa Tanzania ambao hatuna bima ya afya ni changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa sio muumini sana wa ile bima kwa wote. Sasa hivi kutokana na gharama za matibabu hasa kwa wagonjwa ambao wana matatizo makubwa, kwa kweli bima kwa wote inahitajika. Usipokuwa na fedha ni ngumu sana mgonjwa wako akapata huduma inayostahili. Kweli atapokelewa, atahudumiwa, lakini kuna vipimo ambavyo vinahitajika, kuna madawa ambayo yanahitajika, ni lazima uingie mfukoni. Nilikuwa ninawaza, je, yule mama wa kijijini, je, yule baba wa kijijini ambaye ni mkulima, hana kipato cha kutosha, anapopata matatizo makubwa kwenye familia yake anafanya nini? Mheshimiwa Ummy, ninaomba sana swala la bima kwa wote mlilete mapema bungeni, tuweze kulijadili, tuweze kulipitisha, kwa sababu ni Watanzania wengi ambao wanahitaji.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nampa taarifa mzungumzaji, swala la bima ya afya ni muhimu. Mimi kwa upande wa Ushetu, wakulima wangu wote 800 walijiunga na ushirika afya na wanasisitiza hili swala liletwe bungeni lipitishwe haraka, wakulima wa enjoy na ushirika afya.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Mheshimiwa, naipokea taarifa ya kakaangu Cherehani. Kweli tuna haja ya kuletewa huo mpango wa bima ya afya kwa wote, kwa sababu ni Watanzania wengi sana ambao wanahitaji huduma, ni Watanzania wengi sana ambao hawana uwezo wa kwenda hospitali na kulipia matibabu kwa pesa taslimu. Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru tena serikali kwa kutenga bajeti ya wizara hii ya afya na kuweza kuongeza bajeti kutoka bilioni 1.1 mwaka jana, bajeti inayomalizika, na mwaka huu wameweza kutengewa fedha bilioni 1.2 na kuendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli tuna haja sana ya kuipitisha bajeti ya Wizara ya Afya, kwa sababu bila afya hatuwezi kukaa mahali hapa, bila afya hatuwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo afya ni msingi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye taarifa ya Wizara ya Afya kuna upungufu mkubwa sana wa watumishi. Ukiangalia mahitaji ya watumishi katika zahanati zetu Tanzania nzima Ni 100,646, waliopo ni 30,625, upungufu ni 70,000, sawa na 70% upungufu wa watumishi katika zahanati. Lakini kwenye vituo vya afya mahitaji ni watumishi 68,204, waliopo ni 25,354, upungufu ni 42,850, sawa na 63%. Kwenye hospitali za wilaya wanaohitajika ni 123,424, waliopo 29,409, upungufu ni asilimia ni 94,215, sawa na 76%. Hii ina maana gani, Mheshimiwa Naibu Spika? Kama kuna upungufu mkubwa wa wafanyakazi, kiuhalisia hata huduma hazitakuwa bora, kwa sababu kuna kiwango ambacho mtoa huduma za afya anatakiwa ahudumie. Kuna viwango ambavyo vimewekwa na Wizara ya Afya. Sasa ukiangalia kwa upungufu huu wa 70%, 63%, 76%, ni uhalisia kwamba watumishi hawa wanafanya kazi kupita kiasi. Na mtu anapofanya kazi kupita kiasi, matokeo yake atachoka, kwa sababu ni mwanadamu. Matokeo yake ataanza kutoa huduma ambayo sio bora, anaweza akagathirika. Ndio maana kunakuta kuna sehemu zingine kuna watumishi ambao wanatoa lugha chafu. Sio kwamba amedhamiria kutoa ile lugha chafu, ni kwa sababu kazi zimemzidia, amechoka, anajikuta anajibu kitu ambacho hakupanga kukijibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba sana serikali katika ajira ambazo zimetoka, ajira ambazo zinatolewa na serikali, waangalie sana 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 sekta ya afya, kwa sababu ni sekta ambayo inahusu maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hospitali ya wilaya ya Kahama, hospitali ya wilaya ya Kahama kwa siku inahudumia wagonjwa 450 mpaka 715 OPD, na tuna watumishi 396. Pamoja na kwamba ni hospitali ya wilaya, lakini inafanya kazi kama hospitali ya mkoa. Na tumekwenda mbali sana. Halmashauri ya manispaa ya Kahama wameweza kujenga majengo kwa kutumia fedha za ndani. Wametumia bilioni za kutosha kujenga OPD zaidi ya bilioni 4. Wamejenga kwa fedha zao za ndani. Lakini haikutosha, wamejenga jengo la uchunguzi, wametumia zaidi ya milioni 803. Wamejenga kituo cha afya cha thamani ya milioni 800 cha Kagongwa kwa mapato ya ndani. Tunaomba serikali, halmashauri zinapokusanya mapato yake ya ndani zikajenga miundombinu ya afya, tunaomba kwa haraka mtupe sapoti kuhakikisha kwamba vifaa tiba vinatolewa. Tuna jengo pale la uchunguzi, lakini hatuna vifaa tiba. Tunaomba serikali mtusaidie tuweze kupata vifaa tiba ili wananchi wa wilaya Kahama waweze kunufaika. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Kahama haihudumii wakazi wa Kahama peke yake. Inahudumia Geita, inahudumia Kaliua na Urambo, inahudumia Msalala, inahudumia Nzega, inahudumia watu wanaopita kutoka Tanzania kwenda Burundi. Kwa maana hiyo basi, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 alikwisha kutamka kwamba hospitali ya wilaya ya Kahama iwe na hadhi ya hospitali ya mkoa, tunaomba Wizara ya Afya huo mchakato ambao ulikuwa umekwisha uanza ukakamilike ili tuweze kupunguza uzito wa huduma ambayo wale wafanyakazi ambao wako katika ikama ya hospitali ya wilaya waweze kuwa katika ikama ya hospitali ya mkoa. Ni ukweli usiopingika, Wizara ya Afya inafanya kazi kubwa sana.
Asante Dr. Mzava, kengele ya pili hiyo.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja, tunaomba mtusikilize.
Mheshimiwa.